Kwa majina ninaitwa Augustine Mwaimuhiza. Mimi ni katibu mwenezi wa jimbo la Babati, pia ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Babati mjini. Lakini nina masuala muhimu sana ya kuzungumza kwa sababu nina nafasi katika ngazi ya mkoa pia. Mtu anateseka, anakubali kuteseka wakati hastahili kuteseka. Tuunganeni kwenye no reform no reactions ili kusudi serikali ibadilishe mfumo wa sheria za uchaguzi, mwaingize watu mnaowapenda. Hatutokubali kuingia kwenye uchaguzi bila kubadilishwa sheria za uchaguzi. Leo umemsikia Stephen Wasira anaongea, unasema kuna vyama 19. Kumbuka kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania ni Chadema. Sasa tuingie kwenye uchaguzi tuone. Uchaguzi hautafanyika. Mnasema CHAUMMA. CHAUMMA CCMB. Mimi mwenyewe nimeshapigiwa simu nipeleke CHAUMMA nikachukue nafasi ya uongozi. Siko kwa ajili ya uongozi, niko kwa ajili ya kuwasimamia wananchi katika Chadema. Kwa hiyo ninasema tena, hiyo kauli yako futa kabisa. Kama huna cha kusema acha. Na uchaguzi huu haufanyiki. Nakuthibitishia hivyo.
Umesema kuna watu wamekupigia simu wamekufuata na
Ya, wamenifuata, wamenipigia simu kwamba niende, wataniandalia, tutapata usafiri, nitapata mahela, nimpe tu taarifa wanipeleke CHAUMMA.
wanasemaje?
Mimi CHAUMMA siendi kwa sababu chama chenyewe kinaitwa CHAUMMA. Mimi siwezi kwenda CHAUMMA kwa sababu kinauma. Siwezi. Hashim Rungwe usikie. Siji CHAUMMA. Kwanza ulikuwa wewe ndio mwenyewe ndio mwenyekiti. Huna makamu mwenyekiti, huna nini. Labda chama kutengeneza hivi sasa. Mnakula fedha ya serikali nyinyi. Acheni utoto huo. Hamna ofisi mikoani, acheni.
Lakini mbali na wewe kushindwa kukushawishi, wameshawashawishi wanachama wenzako kujiunga.
Wale ni maslahi matumbo, wamepokea wamekwenda. Si lengo ni kupata chakula mkate, waende. Mimi sina shida mkate bwana. Sina shida ya fedha.
Lakini pia tuliona klipu nyingine ya watu ambao wameshawishiwa kutoka mikoa mingine wakaja wakaambiwa kwamba Chadema inabadilishwa jina
Si wamedanganywa? CHAUMMA ni chama cha udanganyifu na wale viongozi ni wadanganyifu. Unamwambiaje mtu kwamba anaitwa kwa chama cha Chadema, unafika kwa sasa tunabadilisha chama na Chadema inakuwa kinaitwa CHAUMMA, siku sio Chadema. Wanachukua wale wasiojitambua. Vijana wengi waliokwenda ni watu wasiojitambua. Hawezi kusaidia chama.
Sasa neno lako ni vipi sasa ili kujikwamua kutoka kwenye mtego huu, kwa sababu wanatumia Chadema kuingia huko?
Waelewe kwamba chama cha Chadema kina taratibu zake na kanuni zake. Hao viongozi ambao wanaowaita na kwamba shilingi 30,000 sio viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hususan naibu katibu mkuu Benson Kigaila sio mwanachama wa Chadema. Salum Mwalimu sio mwanachama wa Chadema. Mrema sio mwanachama wa chama cha Chadema.
Walikuahidi shilingi ngapi?
Hawakusema. Lakini sihitaji hata kuzungumza nao habari mimi siuziki wala siuziki. Kwanza waache mchezo wa kunifuatafuata. Nifuate kwa mambo muhimu ya kusaidia wananchi. Lakini kwa kunirubuni sisi nifuate fedha huko. Sihitaji fedha yao. Fedha haramu hiyo. Ujio wa chama tunaopokea kwa nguvu zote. Tutaanzia Mburu katika mkoa wa Manyara. Tunatoka Mburu tunaingia Mburu vijijini, tukitoka Mburu vijijini tunakuja tunapitia maeneo ya Haydom. Tunakuja Katesh. Tunarudi Babati mjini. Tunataka wananchi wajitokeze kwa wingi. Na pia kuna fomu zimetoka. Ukifuatwa jaza ile fomu, sio lazima uwe mwanachama. Jaza ile fomu kwamba bila uchaguzi huru na haki hatuko tayari kuingia kwenye uchaguzi. Sasa huyu tume jaji huyu tunakwenda kuelimisha watu juu ya no reform no reaction. Watambue sio kana kwamba tunahususia uchaguzi. Tumesema hatutaingia kwenye uchaguzi bila taratibu za kisheria kubadilika za uchaguzi.